Mke wangu yuko
Mke wako? Hapana, mimi sijakuwa na mke wako.
Mke wangu, mimi nafikiri sina muda wa kupoteza tena. Nafikiri ni kuacha ubaki salama, lakini ninachokihitaji ni uaminifu.
Sasa mume wangu hata usije kwenye uaminifu. Mimi ni mwaminifu mzuri tu. Ila shida mume wangu kitu kimoja unachoniuzi. Kila siku. Ukirudi leo, umekaa siku mbili, siku ya tatu umeondoka. Lakini mimi nitakuumiza.
huko, umetoka kufanya?
Ah, huku. Ah, unajua si blaza, wafanya biashara, wazungukaji mtaani, hatuna sehemu maalum ya kujisaidia. Kwa hiyo mimi nimetoka kujisaidia tu huko.
Nakuuliza, mke wangu yuko wapi?
Hamna chochote ambacho nachojua kuhusu mke wako.
Oya, mshike hapa. Hebu mwache. Ni kweli umemwona huyo ameenda huko na mke wangu? Huyu jamaa nimemwona hapo na shemeji. Ameenda huko.
Ni huyu.
Bodo. Mke wangu ni shemeji yako. Umeshindwa vipi kumkamata kama kweli umemwona na huyo jamaa? Mimi nilikuwa nasubiri nikuite wewe ili ukamkamata mwenyewe. Umekosea mdogo wangu. Blaza. Samahani.
Okay, sawa, sawa.
Mke wangu, umetoka wapi? Ina maana unataka kuniambia alichoniambia shemeji yako ni cha uongo?
Kitu gani?
Nalifahamu hilo mke wangu, lakini safari ni kutoa wasiwasi kwamba nikiondoka tu sitochelewa kurudi.
Mume wangu wasiwasi akili unajua. Oh.
Nalifahamu hilo, lakini mimi nakupenda sana. Alafu kitu kingine sasa, nitakuletea zawadi.
Kweli.
Yeah.
Zawadi gani?
Surprise.
Ina majaribu sana, kazi yangu ina majaribu sana. Kwenye mapenzi mi bado sana, nikiona paja tu naonga nguo zote. Mwaka wa 7 sasa nauza nguo, sina maendeleo, maisha ni yale yale. Mimi ni muuza nguo, jamani nauza nguo. Mimi ni muuza nguo, jamani nauza nguo.
Oa mwanangu, bado hujaacha tu ushamba au sio?
Tutakuja kuuana ndugu yangu bwana.
Hamna familia, si unajua kwenye mishemishe na mimi nakufundisha. Siku kukutana na wanyasa kama hawapo unawabidua, si unajua?
Yaani ina maana mpaka dakika hii mwanangu bado hujaacha wizi kabisa?
Wewe umeacha umalaya.
Poa, tuache hayo bwana. Mimi nawe nyumbani bwana.
Sema nini? Hapa mimi na tambo, si unajua? Nishakanyaga na mazingira kama mawili hapa, si unajua? Mimi nakupa moja, kasukume, mimi nataka 15, usukume 50, usukume 300 baridi.
Eti.
Si unajua?
He. Kongo 15,000 tu.
15 tu.
Sawa, basi sikia sasa. Sasa mimi nimechoka na kupumzika nyumbani. Ila kesho jioni au kesho mimi nakuja mndani kwako.
Baridi familia, sema nini? Zingatia mwanangu, acha umalaya. Mimi nikikutana na pisi yangu babu, mimi nakukinda. Mimi sijali msela, sijali wala nini babu, mimi nakukanyaga na kutia makonzi babu. Unajua? Si unajua nyimbo ya Zuchu? Nakutia makonzi. Umo mwanangu. Wewe kaza babu.
Siku zangu za kuishi huenda zikawa zinahesabika. Wanawake watu wataniua. Kwa huu mwendo naoenda nao. Yaani nikiona pale hatuna data. Ah, vipi ni wakinikamata? Wewe njoo mwenyewe, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe. Njoo kabla sijakufanyia fujo mtaani kwenu.
Haya, huko ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unanikimbia eh?
Sasa kwani Abdul mimi niko nakukimbia wewe?
Ulikuwa unamkimbia nani sasa?
Mimi si nipende kugeuka tu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Milima ndio ikutana lakini sio binadamu. Nataka mimi hela yangu.
Abdul, nataka kunijaza tu kwa sababu ya hela tu.
Nataka hela yangu. Huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Mbona unakuwa una binadamu dadangu?
Sikia Abdul baba.
Usifike huko. Nachotaka mimi hela yangu kwa sababu hii ni biashara naweza nikafilisika. Nafanya hivi ili nile ili niishi.
Sasa Abdul, kwani mimi
Wewe unaponikimbia kimbia ili uweje sasa? Usiniambie kama hivyo sasa mimi jina ndo sitaki hilo.
najua Abdul unafanya hivi ili maisha yako yaende, lakini amna bwana Abdul, sio kama nakushikia hivyo ndio nisikia babangu.
Asa unaniunganisha unishike shike ndo nini?
Mimi hapa sijabeba hela babangu. Hela ipo nyumbani. Mimi nimetoka zangu huko ndo naenda nyumbani. Sasa naomba uje uchukue hela nyumbani kwangu, sawa?
Wewe bwana wewe mimi
Njoo baadaye nyumbani uchukue hela yako, sawa?
wewe nakuja alafu nyumbani kwako haupo bwana wewe.
Nipo Abdul, sawa. Abdul, mimi umeenjoy sana leo.
Yaani nimeenjoy sana hakika. Mungu wako fundi sana.
Nimeenda Duli ile deni lako la nguo. Ndio tumemalizana leo.
Yaani kuhusu deni la nguo kwa hivi vitu ulivyonipa mimi nimemaliza. Ila nilikuwa naomba kama inawezekana, angalia provo yote ambayo inakutosha basi uchukue. Alafu kisha chukua utanilipa kidogo kidogo, hakuna shida mimi.
Duli. Tena.
Mimi sina hiana kwako.
Hapo endelee kunidai babangu.
Sitakudai kama vile bwana.
Najua utakuwa umechoka sana babangu. Ngoja nikakupikia chakula basi ule.
Yaani nimekula alafu nile tena.
Ndio.
Kwani mume wako ina mbali sana?